Kusikia. Sema nami Mtakatifu, niko mahali hapa Bwana, nisitoke kama nilivyoingia. Inua mikono yako juu tu ukitegemea kutoka kwa Mungu kwamba dakika hizi chache tulizo nazo basi Baba akakuhudumie. Sema Bwana.
Sema nami Bwana, ni tayari kusikia. Sema nami, sema.
Sema nasi Bwana, tuko hapa Galilaya Baba. Sema na moyo wa mwanamke huyu, sema na moyo wa mwanamume huyu Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, tu tayari kusikia Bwana. Tuko hapa Baba. Baba, sema nasi. Tumetamka kwa vinywa vyetu kwamba tu tayari kusikia. Najua una neno nasi leo Bwana. Sema nasi mwaminifu. Unapotembea mahali hapa Baba, usimpite hata mmoja wetu mwaminifu. Tembea kiti kwa kiti Bwana, kila anayehitaji kukuona, kila anayehitaji kusikia, sema naye mwaminifu. Nami niko tayari, unitumie upendavyo Bwana. Niko mahali hapa Baba, tumia sauti yangu mwaminifu, tumia kinywa changu Bwana. Wewe ni Baba, hautuachi mawindo. Nami nasimama kinyume na kila ila za adui katika ibada hii, zishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Karibu Roho Mtakatifu, hatamia mahali hapa sasa, hatamia katikati yetu Baba, ukaseme nasi mwaminifu. Tunakuhitaji Bwana, usitupite asubuhi ya leo katika jina la Yesu, amen. Amina. Mwa Mungu kwa sifa, tumemwabudu Mungu, tumemtolea sadaka, tumesikia shukrani, tumetoa sadaka za shukrani, na sasa ni wakati tunaenda kukaa kimya, tumsikie Baba anasema nini na sisi kwa dakika hizo hizo chache zilizobakia. Bado Baba ana neno na sisi. Mimi namshukuru Mungu kunipa nafasi ya kusimama mbele yako. Mimi mahali hapa sijawahi kupazoea. Huwa nikisimama hapa naogopa sana sana, kwa ile hofu ya Mungu kwamba Mungu, niseme nini na watu wako wa thamani namna hii, waliopendeza namna hii, waliojipanga namna hii. Kwa hiyo nikisimama hapa nasimama kuleta kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Nikuombe wewe unayeandika, Ingia moja kwa moja kwenye ujumbe. Ujumbe wangu asubuhi ya leo unasema, ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu, unasema kwamba mwangalie Yesu, usikubali kuvunjwa moyo. Kama unaandika andika hivyo hivyo tu. Mwangalie Yesu, usikubali kuvunjwa moyo. Nikwambie maneno haya kabla sijaendelea sana kwenye somo. Kuna kuvunjwa moyo. Kuvunjwa moyo ni nini? Kuvunjwa moyo ni mtu anayetaka kwenda mahali au anataka kufanya kitu akakutana na mpinzani anayetaka asifanye kile kitu. Kwa hiyo anainuka kwa kumvunja moyo kwamba hicho unachotaka kukifanya hakina maana, hakitafanikiwa, hakitawezekana. Kwa hiyo yule mtu naye akakubali kuvunjika moyo. Kama alikuwa ameanza hatua moja, akarudi nyuma hatua moja. Kwa hiyo pale alipokuwa ameazimia kufika akastopu. Kwa hiyo unapovunjwa moyo ni kwamba hauendelei tena, unasimama pale uliko. Sasa na mimi ujumbe huu, unajua tunapotafutaga kichwa cha ujumbe, sijui kwa wahubiri wengine, lakini kwangu mimi takatifu kidogo. Kwa hiyo mimi nikamwomba Roho Mtakatifu anisaidie niweze kuweka huu ujumbe vizuri sawa sawa na Mungu anavyotaka watu wake wasikie, kwamba ni kweli kuna watu wanaovunja moyo, ni kweli kuna watu wanaokatisha tamaa, lakini watu hao wavunjao moyo hawatamweza anayekubali kumwangalia Yesu. Iko vizuri hiyo Bwana, hata kama utasema amen. Yaani pamoja na kwamba wapo watakao kuvunja moyo, pamoja na kwamba wapo watakao kutakatisha tamaa kwa lile ambalo nataka kulifanya, liwe la kimungu au la kimaendeleo. Shetani aweza kuinua watu wakakuvunja moyo kwamba he, Mama Swai naye anahubiri eti anataka kujenga kanisa. Sasa huyu ataliendeshaje hilo kanisa? Uma kweli ya kichungaji. Angalia, watu wameshasema kwamba mimi siwezi, sitafika mbali. Acha kumwangalia Yesu, nikaangalia rafiki yangu, nikaangalia ndugu yangu, kweli nitafika mahali nitakata tamaa kwa sababu nimevunjwa moyo na kile kiwanja alichoninunulia mzee Swai, kwamba basi nimevunjika moyo, siendi kujenga kanisa, nitaweka mabanda ya kuku. Hapana, usikubali kuvunjwa moyo. Ujumbe wangu nasema mwangalie Yesu, usikubali kuvunjwa moyo. Ha, sijui kwa nini nakaziwa hapo, hata maandiko sijayasoma. Najua wote mna ndoto, wote mnatamani, kuna mahali unatamani Mungu akufikishe. Kuna ndoto iko ndani yako, mimi sijui. Kuna ndoto iko ndani yangu, wewe huijui. Nachotamani kukuambia kwenye ujumbe wangu ambao Mungu ameweka ndani Maandiko, tusome maandiko. Naomba ufungue pamoja na mimi kwenye Nehemia sura ya 4. Nitaomba msomaji wa haraka Judi, utanisomea Nehemia sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 12. Alafu mzee wangu Mwangata naye anajua kusoma haraka, utanisomea Samueli wa kwanza sura ya 19 mstari wa 11 mpaka wa 24. Alafu maandiko mengine tutasoma hapo baadaye. Karibu Judi, Nehemia 4 mstari wa kwanza mpaka wa 12 kwa haraka sana.
Neno la Bwana linakuta, akaghadhibika, akawa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge watafanyaje? Je, watajitengenezea boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yametelekezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha angeubomoa ukuta wao wa mawe. Sikia, ee Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho, wala usiusitiri uovu wao, wala isifutwe dhambi yao mbele zako. Kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga. Basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaunganishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Lakini ikawa Sanbalati, Tobia, Waarabu, Waamoni na Waashdodi waliposikia ya kuwa kazi ya kutengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhibika mno. Wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo. Basi sisi tulimwomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao ili kuwapinga. Lakini Yuda wakasema, nguvu zao wapagazi zimedhoofika, bado kuna vifusi tele, hatuwezi kujenga ukuta. Nao adui zetu wakasema, hawatajua wala kuona hadi tutakapokuja kati yao na kuwaua na kuikomesha kazi hiyo. Kisha Wayahudi waliokaa karibu nao walikuja wakatuambia mara 10, watakuja kutoka kila sehemu watakapokaa kutushambulia.
Asante.
19 kuanzia ule mstari wa 11. Maandiko matakatifu yanasema hivi: Kisha Sauli akatuma wajumbe mpaka nyumbani mwa Daudi ili wamvizie na kumuua asubuhi. Naye Mikali mkewe Daudi akamwambia akasema, wewe usipojiponya nafsi yako usiku huu, kesho utauawa. Basi Mikali akamteremsha Daudi dirishani, naye akaenda akakimbia na kuokoka. Ndipo Mikali akakitwaa kinyago na kukilaza kitandani, akatia mto wa singa za mbuzi kichwani pake na kukifunika kwa nguo. Naye Sauli alipotuma wajumbe ili kumkamata Daudi, yeye alisema hawe. Naye Sauli alipotuma wajumbe ili kumkamata Daudi, yeye alisema hawezi. Basi Sauli akawatuma hao wajumbe ili wamtazame Daudi wakisema, mleteni kwangu juu ya kitanda chake nipate kumuua. Nao wajumbe walipoingia, kumbe kuna kinyago kitandani na mto wa singa za mbuzi kichwani pake. Sauli akamwambia Mikali, mbona wewe umenidanganya hivi na kumwacha adui yangu aende hata ameniponyoka? Naye Mikali akamjibu Sauli, yeye aliniambia niache niende zangu, kwa nini nikuue?
Hivyo Daudi akakimbia akajiponya, akamwendea Sauli huko Rama, akamwambia hayo yote Sauli aliyomtendea. Kisha yeye na Samueli wakaenda na kukaa katika Nayothi. Naye Sauli akaambiwa kusema, angalia, yule Daudi yuko katika Nayothi huko Rama. Basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi, na hapo walipowaona jamii ya manabii wakitabiri na Samueli amesimama kama mkuu wao, roho ya Mungu ikawajilia wajumbe wa Sauli, nao pia wakatabiri. Naye Sauli alipoambiwa, alituma wajumbe wengine na wao nao wakatabiri. Naye Sauli akatuma wajumbe tena mara ya tatu, na hao pia wakatabiri. Kisha yeye mwenyewe akaenda Rama, akafika kunako kile kisima kikubwa kilichoko huko Seku, akauliza, je, wako wapi Samueli na Daudi? Na mtu mmoja akajibu, tazama, wako Nayothi huko Rama. Basi akaenda Nayothi huko Rama, na roho ya Mungu ikamjia yeye, naye akaendelea mbele huko, akatabiri mpaka kufika Nayothi huko Rama. Naye akavua nguo zake, akatabiri mbele ya Samueli, akalala uchi mchana kutwa na usiku kucha siku ile. Kwa hiyo watu husema, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii?
Asante mzee wa Kadui. Wanaotuwazia mabaya, wanaotuwazia mabaya kila itwapo leo. Wako maadui wanaotembea, wengine wako nyuma yetu, wengine wako mbele yetu, wakitamani kwamba mwana wa Mungu yoyote asifike mbali. Tumemwona Sauli akitafuta kumuua Daudi. Sauli hakuna ambalo Daudi alimkosea. Ukitafuta kosa la Daudi mpaka Sauli atake kumwangamiza, mimi nilichokiona wakati nasoma maandiko haya, nimeona tu kitu wivu. Wivu tu ndio kapelekea na kaa na tafakari ni mwangamizeje. Na ni baada tu ya watu kuimba kwamba fulani ametenda makubwa, lakini Sauli wa kwake ni hawa na wa Daudi ni hawa. Basi pale wivu ukaanza kumwingia. Huu wivu sikujua kwamba atafikia mahali pa kutaka kumuua. Najaribu kujenga message ili unielewe kwamba akatamani mpaka amuue. Kwa maana hiyo aliapia kwamba sitalala mpaka nimuue huyu Daudi, nikishamuua ndipo nitakapopumua. Bila kumuua huyu sitapumua. Ndio maana tunaona alituma vikosi kwa vikosi. Lakini nachokuambia asubuhi ya leo kwamba kubali kutembea chini ya uwepo wa Mungu, kubali kutembea chini ya wingu la Mungu, maana unapotembea chini ya wingu la Mungu unakuwa na ulinzi. Mungu atakuinulia mtu atakayesimama na wewe, hata kama maadui watakuwa wako karibu na wewe hatua moja, lakini bado Mungu atakuinulia mtu atakayesimama na wewe. Ahimidiwe Mungu aliyesimamisha kuhani kule Rama ambaye aliweza kukaa na Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kule nyumbani kwa Sauli, Mungu akamuinua mtu pia akawa rafiki wa Daudi kumpelekea taarifa ambaye ni Yonathani. Kila alichokuwa anapanga baba yake, yani mimi sipati picha, Mungu wa ajabu, kwamba adui anakusudia mabaya juu ya mtu wa Mungu, bado kuna mwanae anasikia.
Asiyetuacha mawindo, nampenda Mungu asiyetuacha tukavunjwa moyo. Daudi alikuwa amevunjwa moyo kwamba mimi nimetenda mema kwa Sauli, nimempigia mpaka kinanda, yeye akalala, mimi nikapiga kinanda, nimehudumu mezani kwake, lakini leo anataka kuniua. Oh, Yesu, Yesu atetee watu wako. Siki, sielewi unapita katika maeneo gani, ila naelewa asubuhi ya leo kwamba yuko Mungu asiyetuacha mawindo. Wewe unayepigana na mwana wa Mungu, kaa macho, maana tutaenda kuyaona maumbo yako, maana utajikuta umevua nguo kama Sauli. Kama unafuatilia wana wa Mungu, acha. Kama unafuatilia biashara ya mtu wa Mungu, acha. Kama unafuatilia huduma ya mtu wa Mungu, acha. Maana ana agano na Mungu, ana agano na Mungu Bwana, ana agano na Mungu. Wewe kimya, tulia. Haleluya, haleluya. Mara nyingine mazingira yanaweza kukuvunja moyo. Mazingira yaliyokuzunguka yanaweza kukuvunja moyo. Mazingira yaliyokuzunguka yanaweza kukuvunja moyo. Mimi nikuambie, usiangalie mazingira. Daudi alipoangalia mazingira, ilibidi avalishwe, awekwe kwenye kapu, arushwe nyuma ya dirisha. Wakati watu wamekata tamaa, ndipo mke wake akamtoa kwa dirishani akiwepo kwenye kapu. Hebu niambie wewe, mtu wa Mungu, umefika eneo hilo, umekata tamaa tu, unasema maombi ya asubuhi siendi. Umefika mahali pa kutolewa nje na kamba. Lakini Daudi hakumwacha Mungu, bado alishikamana na Mungu, bado aliendelea kusema kwa ajili ya Mungu. Na mwisho tunaona maadui wakianza kutabiri pamoja nao. Yaani ina maana kwamba walikuja wanawazunguka, wanatabiri, wanawazunguka, wanaongea kwamba wamekuja waue, sasa watarudi wakiwa wazima. Yamkini wamekuja ili waloge kanisa, watatoka kwenye mlango ule wameokoka. Yamkini wamekuja waangalie kwamba umefika wapi, watakukuta wewe ndio unacheza, ndio umejaa furaha ya Bwana, maana furaha ya Bwana ndio nguvu yako. Hakuna mahali utashindwa endapo utamtazama Yesu. Kipindi cha kuvunjwa moyo, umtazame Yesu. Ngoja nikupe mambo machache, dakika nazo zinaisha. Usiangalie mazingira, maana mazingira yaweza kukuvunja moyo. Mungu aweza kufanya chochote kwenye hayo mazingira unayoyaona. Hivyo wewe mwana wa Mungu, mazingira yasikuvunje moyo, waliokuzunguka wasikuvunje moyo, unayoyaona yasikuvunje moyo. Wewe mwangalie Yesu tu, maana ndiye mwanzilishi wa imani yako, maana yeye ndiye anayejua kule unakokwenda, ndiye anayejua kule unakotoka. Usiangalie mazingira, maana ukiangalia mazingira utashindwa, utavunjika moyo. Usiangalie mazingira, mwangalie Yesu. Hivi hapo nikasema, tambua kwamba alianzisha hiyo safari ni Yesu mwenyewe. Hivyo usiangalie mazingira yaliyokuzunguka. Ay. Kwenye mambo yote tambua yafuatayo. Pointi namba 1, tambua kuwa wewe sio wa kwanza kuvunjwa moyo. Hivyo wewe tambua uko na Yesu mweza wa yote, anayekushindia mambo yote. Hata Bwana Yesu Lakini na wewe ukakutana nayo. Hivyo tambua kwamba wewe unaye mwanzilishi wa safari. Tambua uko na Yesu ambaye anaweza yote. Nikupe pointi ya pili. Tambua, tambua, lazima uinuke pale ulipo. Daudi aliendelea, akiendelea kulala wangemkamata na wangemuua, lakini Daudi akafanya maamuzi ya kuondoka pale alipokuwa ili wasimpate maadui. Akakimbilia kwa Samueli kule Rama, na tunaona kule Rama muujiza mkubwa ukitendeka kwa maadui wa Daudi. Hiyo ni pointi ya pili. Pointi ya tatu, usiwatazame watu wanaotegemea, usiwatazame watu wana kawaida ya wanadamu, wana kawaida ya kuvunja moyo. Hivyo usiwaangalie watu, usiwatazame watu, maana wana kawaida ya kuvunja moyo. Wao ni wanadamu tu. Mtambue Yesu ambaye ndiye mwanzilishi wa safari yako. Maneno yao ya kuimarisha, hiyo ni pointi nyingine. Maneno ya hawa watu badala ya kukuvunja moyo, ya kuimarishe. Kama uandiki shauri yako, maneno ya hawa watu ya kuimarishe na kukupeleka hatua nyingine. Pointi nyingine inasema, kumbuka juu ya wema wa Mungu katika maisha yako, yale aliyokutendea huko nyuma. Unapopitia mahali, kumbuka pale Mungu alikokuvusha. Kumbuka yale Mungu aliyokutendea mwaka jana. Kumbuka yale ambayo Mungu amekutendea. Mimi nakumbuka juzi juzi nilipita kwenye jaribu fulani, lakini nikasema, nakumbuka nilikuwa nawaambia hata marafiki zangu wawili, Judy na Pamela na Sara, nikasema Mungu aliyenivusha kipindi kile cha wakati ule kwenye maneno yale makali, hata kwa hili atanivusha, hata kwa hili atanivusha. Na hatimaye nilimuona Mungu akinivusha. Sara na Pamela na Judy si washahidi? Si mliona pale ukumbini? Bwana Yesu asifiwe. Unapomtumainia Mungu anakuvusha tu. Wewe ukiwatumainia wanadamu watakuvunja moyo. Hebu mtumainie Mungu na umwangalie yeye. Pointi ya mwisho ambayo nitasimama nayo, pointi ya mwisho inasema, muombe Roho Mtakatifu hakuinulie mtu katika kipindi hiki, hawe mtu sahihi wa kukutia moyo na sio kukuvunja moyo. Oh, mwambie Roho Mtakatifu hakuinulie mtu sahihi ambaye atasimama na wewe kwenye kipindi kile ambacho ni kigumu. Usikubali kutembea peke yako. Muombe Mungu, muombe Mungu akuinulie mtu. Usimuinue mtu wewe mwenyewe, maana waweza kumuinua mtu akakuvunja moyo. Muombe Roho Mtakatifu, Mungu akuinulie mtu ambaye atasimama nawe katika kipindi hicho cha kuvunjika moyo, ili huyo mtu asimame kukutia moyo kwamba nenda, Mungu atasimama na wewe. Nakumbuka wakati naongea na marafiki zangu, Usiwaangalie akina Sanbalati. Sanbalati anaweza kuwa ndugu yako wa karibu. Sanbalati anaweza kuwa jirani yako. Sanbalati anaweza kuwa rafiki yako. Nami nikwambie asubuhi ya leo, usimwangalie Sanbalati, mwangalie Yesu, mwanzishi wa imani yako. Simama kwa miguu yako, simama pale ulipo. Ndio nimemaliza hivyo. Dakika zae kutetea. Yuko Mungu awezaye kukupigania. Yuko Mungu awezaye kuwageuza wakizani wamekuteka wakateka, ili akutane na hiyo shida, ili akutane na hayo maswali, ili akutane na hiyo huzuni, ili akutane na wewe. Oh, maadui zako wataenda kutabiri lugha moja na wewe, maana Bwana atawageuza, Bwana atawageuza, Bwana atawageuza walio kinyume nao, atawageuza asubuhi ya leo. Kwa ufupi sana. Oribo sankalaba oriandarababababasa
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
ora masakaira masiki ori kai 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 raboria.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Tumekuona Bwana ukifungua, tumekuona Bwana ukiponya, tumekuona Bwana ukitenda makuu, tumekuona Bwana wa mabwana.
Haufananishwi na kitu,
Haufananishwi, haufananishwi na chochote Baba. Tumekuona Bwana,
haufananishwi na kitu.
tumekuona mwaminifu, tumekuona Bwana unafanya mambo makubwa.
Unafanya.
Airabasakairaba, unafanya mambo makubwa. Arabasakairababa, aribasakairabaria, oriandarababa. Asante Bwana. Ninayo nafasi ya kwanza. Wewe ambaye umeingia mahali hapa bado hujaokoka, nitoe nafasi kwako kwamba nataka kuyatoa maisha yangu kwa Yesu, ili katika kipindi cha kuvunjwa moyo niweze kumwangalia Yesu. Ninatoa nafasi hiyo kwa mtu yoyote anayetaka kuokoka. Hebu inua tu mkono wako pale ulipo, inua mkono wako tu. Asante dada, asante kijana, inua tu. Sogea hapa mbele kaka yangu, sogea hapa mbele baba aliko mzee wa kanisa. Sogeeni huku, sogeeni huku niliko, sogeeni huku, sogea tu, usiogope. Niangalie mimi, niangalie mimi, sogea huku mliko. Hapa yamkini ni mgonjwa, umepita kwenye inuka kwa ajili yako kukukatisha tamaa, usiendelee mbele. Wewe mtu wa namna hiyo uliyoko kwenye ibada hii, hapa kwenye ibada hii anapita akichukua magonjwa. Wewe uliye na shida, weka mkono wako kifuani. Wewe uliye mgonjwa, shika pale panapokuuma, na wewe kwa unyenyekevu shika kifuani mwako, shika kifuani mwako. Wazee wa kanisa, natamani mjipange kwa watu hawa. Asubuhi ya leo nimesikia maneno yako, nimeamua Weka mikono kwa watu hao. Baba, katika Yesu, katika jina la Yesu Kristo, naachilia moto lao. Haya, mwachie mtoto huyu, mwachie binti huyu kwa jina la Yesu. Uwe mzima, uwe mzima, kila roho toka kwa jina la Yesu. Chomoka roho chafu kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo, pokea ushindi, pokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akuwezeshe kushinda kwa jina la Yesu. Natamka uzima, natamka uzima. Haya, mwachie, toweka, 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 achia moyo huyu, toka kwa jina la Yesu. Mwanamke awe mzima, furaha ya Mungu ikawe kwako kwa jina la Yesu. Naachilia moto.